Jijini Nairobi leo waliendeleza shughuli zao kama kawaida, huku wakihofia huenda kesho shughuli zao zikatatizika. Isitoshe, viongozi wa kidini wamekutana leo na kuwaomba vijana kusitisha maandamano. Anastasia Mukabi anatujuza zaidi.
Hii ndiyo taswira kamili ya jinsi shughuli za kawaida zilivyoendelea jijini Nairobi. Idadi ya watu ilikuwa kubwa kwani wengi wametaka kumaliza shughuli zao za juma hili leo huku wakihofia maandamano yatakayoendelea kesho.
Juu kama saa hii life iko juu na bado tukinyamaza itazidi kuendelea kuwa juu. So ni afadhali to sacrifice a few days, tupoteze hizo siku kidogo, but ikuwe na manufaa.
Ikiwa pia ni wiki ya wanafunzi kurejea shuleni baada ya mapumziko mafupi, baadhi ya wazazi wamesema kuwa wanahofia kurejesha watoto shuleni kwa kuhofia maandamano yanayotarajiwa kesho.
Kwa siku ya leo, kwa wale wenye tumeona wamerudi shule ni wachache sana, so labda idadi imepungua kwa sababu ya hizi shughuli za maandamano na ambazo labda wazazi wengi wamehofia kuwa wanafunzi wao wakirudi shule mambo mabaya yanaweza wafanyikia.
Hata hivyo, wengi wamejiandaa katika maandamano ya kesho kwani hawakuridhika na mahojiano yaliyofanyika hapo jana kati ya rais na wanahabari.
Huyu nani Mithika Linturi ametuletea fertilizer, ako na yeye hapo. Ako na maadvisors wengi na vijana wengi wako hapo wanajifanya ati sasa ndio wanataka kujiita vijana. Wale wamemmislead. Kwa maana hata yeye mwenyewe ni kama ajui kitu tunahitaji na ile mambo aituambia. Akitolewa video zake hivi ni kama dunia na nchi zimeachana hivi.
Mimi ni kama mwanagenzi, maana umri yangu hainiruhusu kukaa kwa nyumba. Sasa ni lazima tu tutoke tupiganie Wakenya.
Baada ya wengi kusema kuwa makanisa yanaegemea upande wa serikali, viongozi wa makanisa wamejitokeza na kuyatetea makanisa kwa kusema kuwa wako sako kwa bako na Wakenya, huku wakimrai rais asikilize matakwa yao.
Ni haki ya wale waliona kwamba hii serikali ni ya kanisa, ni haki yao kuona hivyo, na sisi tumesimama kwa upande wa Wakenya, tunazungumza vile Wakenya wanataka.
Hata hivyo, kanisa limewarai pia vijana kukatiza maandamano na kutafuta njia murwa ya kuwasilisha matakwa yao.
In order to avert any further losses to the many hardworking men and women, we urge you to cease any further protests in the best interest of our country.
Huku maandamano yakitarajiwa hapo kesho, wengi wanatumai kuwa kutawa na suluhu la kudumu. Anastasia Mkabi, Runinga ya TV47.
Asante sana Anastasia Mukabi kwa taarifa.